Kibali chako na kwa ajili ya rehema yako. In the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na wewe ni mwenye haki in the mighty name of Jesus. Pokea sifa kwa maana ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Chukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Sunday ya leo. Kwangu mimi ni baraka kubwa sana kujipata kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kwako kama ni furaha, lakini kwangu ni furaha kubwa zaidi katika jina la Yesu. Chairlady aliniandikia message, ameenda kazini, ameenda kazi na amesema amewasalimia kwa jina la Yesu.
Amen.
So nashukuru Bwana kwa sababu hiyo ndio niko na habari yake. Mwingine ni Sakaria. Sakaria pia alienda kazini, imlazimu lazima aende kazini leo, na pia amewasalimia kwa jina la Yesu. Amen. So hao wawili ndio niko na habari zao, wengine sijui. Bwana Yesu asifiwe. So napenda nimshukuru Bwana kwa sababu ya Jumapili hii, na niko na furaha sana ninaposimama hapa kwa sababu ya kutangaza mwili wa Kristo. Haleluya. So hiyo ndio furaha yangu wakati natangaza mwili wa Kristo, na ndani yangu nasikia moyo wangu umejawa na furaha sana kwa jina la Yesu. Kuna siku moja, kuna kitu nataka nirudie hapa kidogo. Kuna siku moja nilisimama hapa nikawaambia fashion yenye Bwana alinionyeshanga. Nikamwambia Bwana alinionyesha ni gari, tuko kwenye gari. Nadhani hatukuwa tumemaliza maombi yetu ya 21 days. Nikaambia tuko kwenye gari, na katika ndani ya gari watu wengine wanashuka, wanashuka. Haleluya. Na ilikuwa inapiga kona tu, na ni gari kubwa, lakini inapiga kona. Lakini wakati ilimaliza kupiga kona tu hivi, maana ikipiga kona ilikuwa inakaa kama inataka kuanguka. Ikipiga kona ilikuwa inakaa kama inataka kuanguka. So baada ya kupiga kona hiyo gari, maana vile ilivyokuwa kubwa, ndipo ikaanza kwenda kwa mwendo wa, ikaanza kuongezea mwendo. Waliyeshuka na wengine walikuwa wanafikiria kupanda hiyo gari, ndio wakaanza kusema, ah, kumbe hii gari ilikuwa inaenda. Haleluya.
Amen.
Kumbe hii gari ilikuwa inaenda. So wakaanza kuikimbiza nyuma ndio waipande, lakini wakapata ile gari imeenda na imeenda, na kule mbele ndio imeenda ikiokota watu wakaingia mpaka wengine wakaning'inia juu ya hiyo gari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tuko hapo. Hapo ndipo tulipo kwa sasa. Praise the living God.
Amen.
Hapo ndipo tulipo kwa sasa. Tunaelekea kupiga kona, bado hatujapiga kona. Haleluya.
Amen.
Hapo ndio tunaelekea kupiga kona. Tukimaliza kupiga kona hii, basi ndio Kristo atamtambua ndiye nani. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Kitu kingine nataka kukwambia kwamba wakati unapoingia maombi ya fasting, wakati unapoingia maombi ya fasting, unapoimalizia ile maombi ya fasting, usitarajie kenye umeombea saa hiyo hiyo ati ukifungua hivyo patane nacho. Kitu ya kwanza ukifungua unapatana kenye unapatana nayo ni vita. Haleluya. Kenye unapatana nacho ni kichapo kizuri sana. Unanyoroshwa sawasawa. Unapotuingia maombi ya fasting, ngoja pale siku ile unashuka. Ndio sasa shetani hapo ndiye anakuja kukunyorosha sawasawa. Haleluya.
Amen.
Ikiwa ni mtu ukata tamaa, utasema sasa ile maombi niliomba, sasa niliomba mimi nikidhani tu nikimaliza hivi napatana na kile nimeombea. Hapana. Hapo lazima shetani akuja akwambie kama wewe ni wa Mungu. Haleluya. Lazima atakuja akwambie kama wewe kweli ulikuwa unaomba Mungu, badilisha maji haya ikuwe chai. Haleluya. Atakuja akwambie kama wewe ni mwana wa Mungu, ombea hii sufuria hii ipate ikue, ibadilike ikue sima. Sasa wewe ndio utajua venye utamjibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapomshinda kwa hilo, akuchukue mahali pengine, akwambie unaona venye uko na shida, unaona una pesa, unaona una nini, lakini kwa sababu una hii, siuende kwa hii kazi ndio upate pesa, na unajua hiyo kazi yenye unaenda haitampendeza Bwana. Ama si ufanye hii ndio upate pesa, na unajua hii kenye unafanya haitapendeza Bwana. Wewe ndio unajua venye utamshinda. Haleluya. Ingine atakwambia akili amalizane na wewe, atakwambia basi, ikiwa wewe ni mwombezi sana, ikiwa wewe ni mwombezi sana, mbona Mungu wako hakusikiangi? Hiyo ndiyo atakuja nayo ya mwisho. Na utakapomshinda kwa hiyo sasa, kenye ulikuwa umeombea hapo ndio kitakuja sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unapoingia maombi ya fasting ukafunga, wakati unafungua hiyo maombi, kichapo kinakuja.
Yes.
Kutingizwa kunakuja, kutetemeshwa kunakuja, hata kuangushwa kunakuja. Sasa itamata na wewe kama utakubali kumshinda adui ama utakubali akushinde.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
So mimi nakwambia leo, usidhani ukifunga ukimaliza ati unafungua hivi unapatana na hiyo. Hapana, no, no, no. Hapo kuna kamtihani kako hapo mbele na kanakujia wote wanaomwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So don't give up, alright? Usi give up useme tumemaliza maombi ya 21 days, kwani na chapa chapwa. Haleluya.
Amen.
Hapo lazima mpaka kapite yako, kakishapita ndio sasa zile baraka zinakuja. Praise the living God.
Amen.
So lazima ukae ukijua tunaishi namna hiyo na Bwana Yesu Kristo akatukuzwa. Haleluya.
Amen.
Naomba tupige makofi mazuri. Piga makofi yako mbele za Bwana. Nimefurahishwa na maombi ya mkesha wa Friday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Martin aliteka kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Aliteka kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani na hii jua kali hivi upate 2000 ziko chini. Wah. Bwana Yesu asifiwe. Na hii jua kali hii upate 2000 ziko chini zinakungoja.
Amen.
Kweli usicheze na Mungu. Mungu ni stima. Ni zaidi ya stima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukweli tuliteka Friday, tuliteka hapa.
Amen.
Tulikuwa wachache, lakini wachache wenye wanajua kuomba. Haleluya.
Amen.
Ndio nawaambianga wakati mwingine, amkeni, endeni maombi. Mimi sijui nini hiki mna vichanga nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini hiki unapembelezanga usiku? Ni mzee ama ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Hiki unapembeleza usiku ni nini?
Amen.
Unajua hawa wanakujanga kesha, pia wanaraukanga kazi. Sikufichi wanarauka. Saa 11 wanastahili wakuwa wamefika kazini. Lakini tunakesha hapa. Na kwa sababu mimi ninajua hawa watu wanaenda kazini, inapofika masaa fulani nawaambia pumzikeni sasa. Ongezeni ile makali. Lakini hiyo masaa tunakuwa sisi hatukujangi hapa kurukaruka, hatukujangi hapa kupraise, hapa tunakujanga kuomba peke yake. Haleluya. Kuomba peke yake. So kenye kinafanya wewe unapembeleza pale nyumbani, sijui ni kitanda, ni mattress, ni blanketi, mimi sijui ama ni hiyo mwili wako. Biblia inasema utakapomuonea Mungu haya mbele ya watu, Na yeye pia atakuonea haya mbele ya malaika. Utakapomkana mbele ya watu, naye atakukana mbele ya malaika. Unajua watu niwaambie, unajua mnaonanga kama ni mchezo kile Biblia inasemanga. Utajua si mchezo siku ile utakufa. Unajua sasa hivi wenye uko hai sasa hii hata pastor ajaribu kuambiaje, hawezi sikia, huwezi. Hata nijaribu kwa hata nipige gitaa, nipige madramu, nipige makelele yote, hawezi sikia kwa saa hii. Lakini siku ile utaambiwa kwaheri, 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 tuonane. Unajua hiyo siku utaondoka wewe utaenda, sisi tutabaki hapa tunaombolezea mwili. Utaenda waambie Kristo, tafadhali niruhusu nirudi kwa mwili nikatumike sasa vizuri. Atakwambia hakuna time. Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Imeisha. Atiomba Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, amen. Alafu jicho hili linaangalia hii, inafungua na hii nyingine, unaangalia na hii na hii nyingine. Kuna siku utaenda huko. Maana unajua kuna watu wengi hata ukimuuliza si mambo ya rohoni huko venye kunakaa haizi kuambia chochote. Ni kweli. Ajuangi venye huko kunakaa. Hakuna siku moja hata amechukuliwa na malaika wa Mungu akamtembeza tu kidogo. Wengine naonanga wanajoku wakiongea, sijui nimeenda, nimeona sijui kuzimu, haujaiona kuzimu wewe. Ungekuwa umeona kuzimu venye kunakaa. Saa 12 siku ya Jumapili utakuwa kwa nyumba ya Bwana. Because utakuwa ukijiuliza kama hivyo ndivyo kuzimu kunafanana. Kama hivyo ndivyo kunafanana, sitaki mchezo, wacha nitafute Mungu mpaka nikitaka kuishiwa na manguo yaishe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua kuzimu venye kunakaa, lakini wewe hujaiona, wewe mwenyewe unakuja kuniambia ati kuzimu uliona kuzimu hujui venye kunafanana. Haleluya. Saa hii unaweza ambiwa uhubiriwe kwa TV, kwa redio, kwa mtandao, ukuje kanisani uhubiriwe, lakini usisikie. Lakini siku ile utaondoka ndani ya mwili, utatamani tu kurudi, useme tu Bwana niruhusu tu, niruhusu tu nirudi nikatumika venye nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mwingine mambo inapo Mungu, Roho wa Mungu anapotudirect kitu fulani, wacha kubembeleza hii mwili. Wakati mwingine itese ili Kristo atukuzwe ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So hii kamkesha tunaombanga watu wanakadharau, lakini najua kana maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya ibada ya wiki, Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua leo nataka nifundishe, leo sitaki kuhubiri. Leo nataka nifanye nini? Nifundishe. Na nilisema leo nitafundisha about of marriage.